Mtazamaji wetu kwamba sasa tumerudi kwenye ubao wetu hapa kukuonyesha mambo kwa teknolojia yetu ya kisasa ambayo muda wote tumejivuna kwamba tunakuleta kwa ajili ya kuona mambo yalivyo katika maeneo mbalimbali kote nchini kwa kuonyesha asilimia ngapi wamepata mpaka sasa hivi, kama ni chama kinachoongoza na kile ambacho kinafuatia na wale ambao hawajapata chochote mpaka kufikia sasa. Na hebu tuanze na uchaguzi wa kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone kwa kufikia sasa ni kwa asilimia ngapi kwa majimbo ambayo yamekwisha tangazwa na kura ambazo zimekwisha tangazwa wamepata wale ambao wanaongoza. Tuanze na ugombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wanavyoweza kuona hapa, mpaka sasa kwa majimbo matatu ambayo yamekwisha tangazwa, Chama cha Mapinduzi CCM kimekwisha pata asilimia 73.37 ambazo mgombea wake Dr. John Pombe Magufuli amekwisha jikusanyia kufikia sasa kwa majimbo matatu tu ambayo yametangazwa kwa nafasi ya kura za rais, wakati ambapo Chadema tayari ina asilimia 24.24 mgawanyo wa asilimia katika kura ambazo zimekwisha ama majimbo ambayo yamekwisha tangazwa, na chama cha ACT ambacho kimemsimamisha mwanamama Anna Mghwira, wao wana asilimia 0.93 katika mgawanyo huo. Vyama vingine vina asilimia 1.46 katika nafasi hiyo ambapo tumekwisha kupata hayo matokeo ya jumla kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado ni matokeo ambayo ya mwanzoni mwanzoni ambayo yameanza kutangazwa. Hebu turudi tuone katika hali ya urais wa kule Zanzibar, wao wamegawana namna gani hizo asilimia mpaka kufikia hatua ya muda huu. Chama cha Mapinduzi pia bado kiko juu kwa asilimia 52.83 ambazo zimepata kupitia majimbo manne kati ya majimbo 54 ambayo majimbo ni 54 na majimbo manne ambayo ndio yamekwisha tangazwa, na si majimbo hasa, hayo ni zile nafasi za baraza la wawakilishi kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa namna hiyo wamepata asilimia 52.83. CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad wao wana asilimia 46.60, ilhali ACT wao wana asilimia 0.03 na wengine wale humo ndo kuna Chauma, Chausta, NLD na wengine wao wamepata asilimia 0.53. Utakumbuka nao walikuwa wanapata zile angalau asilimia 0.00 ngapi hivyo ndogo ndogo zile, kwa hivyo nao pia wamejipatia mpaka kwa hatua hii. Hebu turudi tuangalie nafasi ya ubunge, mgawanyo pia uko namna gani? Tuangalie kwa ubunge nafasi yao inasema vipi kwa maeneo yote. Utashuhudia jinsi ambavyo mpaka sasa majimbo ambayo yamekwisha tangazwa ni 8 kati ya majimbo 264. Ukichukua yale ya kule visiwani Zanzibar na ya huku na ya Tanzania kwa ujumla, Tanzania bara yote kwa ujumla wake ni majimbo 8, na Chama cha Mapinduzi katika majimbo hayo tayari chenyewe kimepata jimbo lake hilo moja, kwa maana ya yale majimbo ambayo yanapatikana kwa ubunge wa bunge la Tanzania. Chadema wana mawili, na haya mawili yale ni pamoja na lile la Tunduma pamoja na Tarime. ACT bado hawajapata jimbo na wengine wana majimbo matano, jumla inakuwa majimbo 8, na Chama cha Mapinduzi kina jimbo lake moja ambalo limekwisha tangazwa rasmi, ni jimbo lile ambalo lilikuwa wamelitwaa hata kabla uchaguzi wenyewe haujafanyika, baada ya mgombea wao kwa Abdallah Chikota kuwa ameshinda baada ya kupita bila kupingwa. Hii ni kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wabunge wake watakuwa wakikutana huko Dodoma bila shaka muda ukifika. Hebu tuangalie baraza la wawakilishi huko Zanzibar, hali ikoje nayo? Tutaona jinsi mambo yalivyo. Maeneo ni 54, lakini mpaka sasa hayo katika maeneo mawili CUF wana eneo moja na CCM eneo lake jingine moja. Hii ndio hali ambavyo ilivyo mpaka kufikia sasa. Wakati tunaendelea kusubiri matokeo yote kwa ujumla yaendelee kutangazwa, tutaendelea kujuza mambo yalivyo na kwa viwango hivi vya percent eneo moja baada ya jingine. Hii ndio hali ambavyo ilivyo, na nikurejeshe kwenye eneo la urais wa Tanzania ambako huku ndio wengi wanatamani sana kuweza kujua mchanganuo wake na mambo yake yalivyo. Hali iko hivi na tutaendelea kuhabarisha kadri muda unavyokwenda. Ivona.
Naam, asante sana Barwad Muhuza. Kadiri matokeo yanavyokuwa yanaingia ndivyo ambavyo na sisi tutaendelea kukupasha. Tukukumbushe matangazo haya ni ya kwanza na ya kipekee na ya aina yake, kwa maana ya kwamba haijawahi kutokea.
Tunathubutu kusema kwa Tanzania, Afrika Mashariki na hata kati, ndio matokeo, ndio uchaguzi wa kwanza unaendeshwa kwa namna hii, na ni hapa hapa tu Azam TV, kituo chako cha uchaguzi kwa mwaka 2015. Kumbuka waandishi wetu wako kila kona, kila eneo la nchi ya Tanzania wakitukusanyia, kutuhabarisha, na mwisho wa siku upate kile ambacho ulikuwa ukikihitaji kupata kutoka kwetu. Na nikukumbushe tuna timu Dodoma ambayo yenyewe inatumia chopa kupita huku na kule. Kwa hivyo watakapopata matokeo wataleta na moja kwa moja utapata kukutangazia. Muda si muda tutaenda Pwani, Octavian yupo kule na tunaambiwa kuna matokeo pale, kwa hivyo tutapata kumsikia Octavian moja kwa moja, na kama ambavyo tumesha kujuza mambo yakiwa tayari tutajiunga naye Octavian. Majimbo ambayo mpaka hivi sasa yamesha tangazwa kama ambavyo Barman Muhuza alikuwa akijaribu kukupitisha kwenye touching screen kukuonyesha kiuhalisia kutoka Zanzibar mpaka na hapa kwa nafasi za urais kwa Zanzibar ni pamoja na Makunduchi, mambo yakiwa tayari wazi na hata Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekwisha tangaza, na Chama cha Mapinduzi kimeondoka na ushindi wa asilimia 81 kwa kunyakua kura 8406, huku vyama vingine chama kingine ambacho kinamfuata kikiwa ni Chadema kina kura 1769 sawa na asilimia 17, huku vingine vile vidogo navyo vimeonekana vimepanda kwa kiwango chake. Baadaye tena tutakuja kukuonyesha namna gani hivi vyama vinakuwa vinapanda na kushuka. Tukisema vimepanda tunamaanisha nini? Tukisema vimeshuka tunakuwa tunamaanisha nini kulingana na uzoefu wa matokeo ya nyuma. Lakini kuna vile ambavyo ni vigeni kabisa kama ACT unakuta vinakuwa vimeshika asilimia ambazo unaona kabisa vinaweza vikachuana hata chama ambacho kimeingia kwenye mchakato huu wa siasa za vyama vingi hapa nchini Tanzania kina muda ukilinganisha na chenyewe. Lakini vile kuna matokeo ya Paje na yenyewe Chama cha Mapinduzi kinaongoza kwa kura 6035 sawa na asilimia 75, na wakati ikifuatiwa na Chadema kwa kura 1899 sawa na asilimia 23. Lulindi Mtwara CCM inaondoka kwa asilimia 71 ikiwa na kura 31,603, huku ikifuatiwa na Chadema yenye kura 11,543 sawa na asilimia 26.3. Matokeo kadiri yanavyoendelea kuingia, basi na sisi tutazidi kukujuza zaidi. Na kumbuka hata kule Zanzibar tumeweka kambi, timu yetu iko kule, James Range na timu ya Azam TV. Kituo chako cha uchaguzi kipo pale, na tangu majira ya asubuhi tulivyopokea kutoka kwa wenzetu Raymond Nyamula na Sofia Mgaza wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja, tumekuwa tukikuletea matangazo haya. Muda si muda tutaelekea Pwani ambako pia tunaambiwa kuna matokeo ambayo yapo na tutapata kujua hali halisi ikoje baada ya matokeo hayo, mambo yakoje. Lakini mpaka hivi sasa matokeo ni kama ambavyo tumekwisha kujuza.